Panda Mheshimiwa mbunge hapa amenipa maombi matatu. Ombi la kwanza ni ujenzi wa ofisi ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi, na akanambia sema neno basi mama, ili wananchi washangilie. Sasa kwa sababu ofisi ile imejengwa na kwa maneno ya Mheshimiwa mbunge imeshaezekwa, sasa mimi naomba nitoe fedha ya kumalizia na nitatoa milioni 50 ili tumalize ujenzi wa ofisi ile. Lakini la pili ni ardhi ambayo waziri wa maliasili alishalieleza na mimi nilishalizungumzia. Na la tatu aliniomba nikae nile chakula nanyi. Ndugu zangu, hili naomba mnisamehe kwa sababu unajua ukija ziara kama hii huku unavutwa na huku unavutwa. Ratiba yangu ya leo nikimaliza hapa na ratiba zingine njiani njiani, lakini pia nakwenda kujitayarisha na ratiba kubwa ya ufungaji wa wiki ya wazazi hapa mkoani Katavi. Kwa hiyo kwenye chakula niwaombe sana, nitakuja kula nanyi nikija tena. Leo naomba mnisamehe sana. Ndugu zangu, raha mlionipa ya kuja kwa wingi kwenye mkutano huu ni chakula tosha, lakini raha niliyosikia kwenye utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa mimi ni chakula tosha na imeninawirisha. Nashukuru sana. Mwisho kabisa niwashukuru sana tena sana kwa kazi kubwa mnazofanya za uzalishaji wa chakula na mazao ya biashara na kukuza uchumi wa nchi yetu, uchumi wa mkoa, lakini uchumi wa wilaya zenu na chumi zenu binafsi. Nikiziangalia sura za wana Mlele zinaniambia hapa uchumi umetulia. Kwa hiyo niwapongeze na niwaombe sana tuendelee kufanya uzalishaji huo. Lakini mwisho niwashukuru sana kwa kuja kwa wingi wana Mlele katika mkutano huu. Asanteni sana sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana Mlele sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba nzuri. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Naomba tusimame wote kwa pamoja wakati tunamwaga Mheshimiwa
KM Online TV.